Bila kujalisha ni kwa miaka mingapi, bila kujalisha ni kwa muda gani, bila kujalisha itachelewa kiwango gani, bila kujalisha tunaoongea sana tutaitwa wenye kamdomo, bila kujalisha tunaotetea watu tutauawa, bila kujalisha litatupata jambo gani, bila kujalisha tutakuwa kwenye hatari kiwango gani, lakini saa inaweza ikaja ambayo Mungu anaweza akaona vilio vya watu kwenye maeneo ambayo watu wanakuwa wanalia, lakini wale ambao walitakiwa watulize vile vilio, wao wananyamaza kimya, wanatulia, wanasema mambo yako sawa, tuna amani nyingi. Kwa hiyo nyie ambao mnalalamika, nyie ndio mnaoharibu amani. Hapa sasa hivi amani iko nyingi, amani yani iko nyingi sana, amani iko nyingi sana, amani iko nyingi sana. Lakini kule unasikia kuna mtu ameuawa, amani iko nyingi sana. Kule unasikia sio Padre Kitima kajeruhiwa, amani iko nyingi sana. Unasikia Mdude ametekwa, amani iko nyingi. Unasikia Katekista ameuawa kule Tunduma, amani iko nyingi, amani iko nyingi. Unasikia kuna watu ambao akina Deus Soka, akina Sharik Chaula hawajulikani waliko, amani iko nyingi. Nisemacho mimi, ikiwa kuna mtu yeyote anahusika, najua Mungu uwezo wanao, saa inakuja atamfichua kila anayehusika na mapigo yake yatakuwa juu ya huyo anayehusika. Kwa sababu mwanadamu katika yote unayofanya ni vyema ujue wewe sio sauti ya mwisho, hiyo pumzi ulionayo sio ya kwako. Hasa huwa tukiongea ndio mnasema kwa nini unaanza kusema? Mimi sijasema kuna mtu atakufa, hamna, ila nimesema hivi, mwanadamu yeyote yule, uwe una cheo, uwe hauna cheo, uwe ni mchomishkaki, uwe ni muuza kuku, uwe ni mtu mwema, hautaishi milele. Hata mimi sitaishi milele. Hata mimi ninayeongea nawe sitaishi milele. Haya ninayoongea naongea kutimiza wajibu wangu nikiwa hai. Maandiko yameniagiza uwe na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Nikiwa hai, maandiko yameniagiza wateteni wanaoonewa. Maandiko yameniagiza kwamba fungua kinywa chake kwa ajili yake aliye bubu, watetee watoto walioachwa peke yao. Leo hii mahali waliko akina Mdude hawawezi kuongea. Wako hai hawako hai sisi hatujui, lakini hawawezi kujiongelea wao wenyewe. Sisi tulio uraiani, Biblia imetuagiza kwamba fungua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, watetee watu wote walioachwa peke yao. Nisemacho mimi ni kwamba yeyote unayehusika, ni vema uwe unafahamu kisasi cha Mungu, unamjua umjui, lakini kitakuja. Kwa sababu mwenzenu Farao alikuwa anasema huyo bwana ni nani, hata mimi ni mtii. Lakini saa ilikuja ambapo Farao alikiri kwamba nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu wako, na niwajulishe Mungu kunyamaza kimya kwa muda haina maana kwamba hawezi kufanya, haina maana kwamba atafanya, atafanya, ni swala la muda. Hata mimi ninayepinga naweza nikapinga kwa muda kabla hamjanitoesha kwenye maisha, lakini hata mkinitoesha nitatimiza ile hesabu ya wajoli ambao watauawa kwa sababu ya neno la Mungu.